Okay, nimeshatoka Kenya, nimefika Kifaru pale. Sasa babangu nimekaa kama kwa muda wa wiki moja. Sasa babangu mdogo akawa amekuja kutoka Arusha sasa. Ndo tuliishia hapa sasa, ameshakuja pale.
Hivi Kifaru iko Kilimanjaro?
Ipo Kilimanjaro.
Okay. Kwa huko pale na amekuja sasa baba.
Kutoka Arusha.
Mambo yakawaje kuanzia hapo?
Basi baada ya kuja kwanza ni mimi siku nilikuwa nimelala kwa bibi ambaye ni mama yake na huyo mke mdogo wa ba mdogo. Kwa hiyo nilikuja kufuatwa na mtoto wa huyo mama mdogo ambaye alikuwa anaitwa Amina. Wakaja akaniambia baba amekuja. Basi nikaa nimejiandaa haraka haraka, nikaa nimepanda pale kwa jirani tu. Basi nilipofika pale alivyoniona hakuamini, yani akuja akanikumbatia, akaninyenyua, akafurahi, akasema da, yani nyumbani tulikuwa kwenye msiba wa bibi yako amefariki, yani tumekuja tu hivi karibuni, amefariki mwanzoni mwa mwaka huu.
Tukaunganisha na msiba wako.
Kwa hiyo huko tu wanajua ulishafariki.
Kwa wewe msiba wako hawakuunganisha pale pale kwa bibi?
Yani sijui sasa.
Au ndo wakajadili kwamba jamani, pamoja na kwamba huyu bibi amefariki hapa, lakini kuna mwingine tena naye atakuwa ndio hivyo tena.
Kwa hiyo sasa tulikuwa kwenye msiba wa bibi, yani wanajua wewe umeshafariki. Kwa hiyo da, siamini yani hata kukuona, yani sijui baba yako atajisikiaje baada ya kusikia kwamba bado wewe ni mzima, kwa sababu alishakutafuta sana. Kaambia mimi nipo, ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa Kenya huko, nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo ndo nimefanya kazi huko, nimepata mshahara, kwa hiyo nimepanda gari kuja huko. Nani amekuelekeza? Niambia tu mimi nilisikia sikia kipindi kile mama mdogo amekuja na mama kule, nilikuwa nasikia wanasema wanaishi Kifaru. Kwa hiyo nikaa nimekalili tu jina Kifaru. Kwa hiyo mimi wakati napanda gari nilikuwa nawaambia tu kwamba anakuja Kifaru, yeye kuna mwanajeshi ndo tulikutana naye Singida, ndo amenileta hadi Moshi mjini, akanipandisha gari akanielekeza. Basi nikaa nimefika. Sasa kaniambia hamna shida. Basi chakula kikaandaliwa hapo asubuhi, tukanywa chai, kuna mikate alikuwa amekuja nayo, tukapumzika. Mchana tukaenda shambani, tukaenda tukalima, tukaotesha. Kesho yake tena tukaotesha, tukamaliza. Basi jioni yake, hapana, siku iliyofuata ndio tuliondoka asubuhi kutoka hapo Kifaru Moshi hadi Arusha. Basi tukafika Mbauda, alikuwa anaishi Mbauda babangu mdogo. Basi nilipofika mamangu mdogo yule naye nilimwacha kipindi mimi natoroka nyumbani, yeye nilimwacha nyumbani pale. Basi alinipokea vizuri, yani alifurahi. Akasema yani mama yako alikuwa hata chakula hali, yani analia tu, anajua ulishakufa maskini. Akamwambia hapana mama mdogo, mimi nipo. Basi karibu sana, jisikie huko nyumbani. Basi tukakaa pale, ilikuwa 2009 mpaka mwalimu
2009, 1999.
99.
1999. Miaka 20 nyuma ya leo.
Basi kipindi Mbauda.
Mko Arusha Mbauda. Okay.
Basi kipindi hicho ndo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa amefariki. Unaona?
Baba wa taifa katutoka mwaka huu.
Baba wa taifa yeye ndo alikuwa amefariki kipindi hicho. Basi ndio alikuwa anaonyesha kwenye TV. Basi nimekaa, yaani walinipokea vizuri na walikuwa wananithamini, nikanunuliwa hadi nguo, viatu. Unaona?
Pale mnaonekana maisha yenu yalikuwa ya kishua tu, sababu tayari na TV kipindi hicho ipo.
Maisha mazuri kwa sababu alikuwa ni askari. Yeye hapo alikuwa ana TV, tulikuwa tunaangalia tu kwa jirani. Maana nyumba ilikuwa ni kubwa, ilikuwa na wapangaji wengi. Kwa hiyo majirani pale walikuwa na TV, lakini sisi tulikuwa hatuna, kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuangalia kwa majirani.
Okay. Sawa, tafahamu zaidi. Turudi hapa tupate maneno mazuri kidogo kutoka mtandao wa Tigo. Nataka nikujulishe tu kwamba kwa sasa unaweza ukafurahia
Okay,
999 uko Arusha pale Mbauda.
ndio.
Na nguo umeshanunuliwa, una nguo mpya.
Na nguo nilikuwa na nguo, na mimi naye nilikuja na nguo nilikuwa nazo za kutosha. Kwa hiyo tena nikanunuliwa zingine. Na pale sasa nilikuwa naambiwa kwamba nguo unavaa mara moja tu, ukishavaa leo unatunza tena unavaa kesho. Basi maisha yakaendelea. Inaikumbuka ilikuwa mwanzoni wa mwezi wa 11, baba yangu mdogo huyo alienda kozi, yani alichaguliwa kwenda kozi, maana maskari jeshi waga wanaenda kozi. Kwa hiyo akaa ameenda kozi, akaniacha pale, akaniambia sasa utakaa na mama yako mdogo, utakuwa unaenda kufuata mahindi Moshi, unaishi naye vizuri hapa, sawa? Nikamwambia hamna shida. Basi wakafanya maandalizi, akawa amesafiri ameenda kozi. Sasa kama ametuacha mimi na mama mdogo, na kipindi hicho mama mdogo alikuwa ni mjamzito, alikuwa na ujauzito mkubwa kabisa.
Basi tumeishi vizuri. Ilipofika mwezi wa 12, nakumbuka ilikuwa kuingia mwaka 2000 sasa. Siku hiyo yani walikuwa wanasema kwamba ndio mwisho wa dunia. Basi yani tulikuwa hatuna amani, yani kila mtu anasema
Ile tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1999.
99 kuingia 2000.
Story zile za kwamba leo ndo dunia sasa inaishia hapa zilikuwepo, nakumbuka.
Ndio mwisho wa dunia. Basi siku hiyo yani usiku watu hatuna raha kabisa, yani tunajua sasa ndo tunakufa. Basi kwa tumekaa ni tunahuzunika sana.
Lakini ulipiga msosi lakini siku hiyo.
Siku hiyo yani usiku hatukula kabisa. Nakumbuka hatukula, yani watu wanasema kwamba ndo mwisho wa dunia.
Kisa?
Basi kuna mzee
Kosa nyewe mlikuwa nataka muondoke na njaa.
basi tukawa tumekaa hapo, kuna mzee mmoja alikuwa ametoa nje redio, alikuwa anaitwa Baba ya TV, alikuwa ametoa nje. Sasa tunaangalia mpaka inafika saa 6 kamili, hakuna anayesherekea mpaka saa 6:30 ndo TV sasa ikawa imeandikwa mwaka 2000, millennium, millennium.
Na 2000 kamili.
Basi ndo wakaanza kusema bwana, hamna mwisho wa dunia, kompyuta imeshasoma mwaka 2000, basi amani.
Karne mpya inaingia.
Ndo sasa watu wakaanza kusherekea hapo, wakapika na vyakula tukala, lakini ilikuwa yani ilikuwa simanzi sana hiyo siku. Kwa hiyo tukakaa hiyo wa 12 ukaisha, wa kwanza baba yetu mdogo huyo akawa amekuja sasa kutoka kozi, akawa amekuja na TV hii touch kubwa tu inchi 21. Basi tukafurahi kwa jua sana sisi tumepata TV bwana.
Kona nyinyi mkaanza kuwa mnaji mwaya mwaya pale nyumbani.
Maana unajua tena zamani mtu kama kwao kuna TV inabidi awe rafiki yako sana, ili mwe na mkizenguana na mkizenguana anakuambia bwana usije kwetu, kwa hiyo inabidi uanze kumbembeleza bembeleza.
Karibu karibu kidogo.
Kwa hiyo na mimi nikaanza kupata marafiki. Kwa hiyo tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tukahama. Baba mdogo akatuambia bwana, nimepata chumba maeneo ya Majengo, kwa hiyo inabidi tuhamie Majengo. Kwa hiyo tukahama jioni hiyo, tukahamia Majengo. Na kipindi hicho mamangu mdogo yeye alikuwa amejifungua. Basi tumekaa Majengo siku ya kwanza, siku ya pili shemeji yangu akawa amejifungua, mke wa kakaangu. Kwa hiyo tukawa tumeenda huko na mama mdogo. Basi ufika huko tukamsaidia kazi za pale kwake, ilikuwa ni tu jirani, siku anaishi majengo ya chini, yeye anaishi majengo ya juu Sakoni. Kwa hiyo ilipofika jioni mimi nikaa nimeondoka, nikamwambia mama mdogo mimi ngoja, yeye ndo aliniambia kwamba wewe tangulia ukawashe majiko, mimi nitakukuta. Nikamwambia sawa. Kipindi na kama miaka 14 hivi, 14 15. Basi nikaa mimi nimeondoka, nikawa nimeondoka na mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa pili kwa huyo babangu mdogo. Basi tukafika nyumbani, nilipofika tu nikawasha majiko. Sasa wakati jiko linakoleza hapo, nikawasha TV. Basi babangu mdogo kukaa kidogo tu, nilikuwa naangalia Isindigo saa moja moja hivi na sehemu, akanikuta paka, akaniambia nani amekuruhusu washe TV? Nikaambia anajua kuwasha. Sawa, unajua kuwasha, aliyekuruhusu ni nani? Nikaambia basi nisamee baba, nilikuwa naangalia tu Isindigo. Isindigo umetoka kijijini, Isindigo kijijini huko zipo.